Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom, watumishi wa Mungu. Popote ulipo unapoisikia sauti hii, niko mahali hapa kukukaribisha mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki kinaitwa Command Your Day, It Is Well. Now, kwenye Command Your Day, It Is Well, siku ya leo utakuwa nami mtumishi wa Mungu Prophet Joshua BM. Nitakuwa pamoja na wewe tukiendesha kipindi hiki, bila kusahau siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu kwenye kinanda Joshua Keys, naye yuko pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lake Mungu. Hallelujah. So tutaendelea zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na baada ya hapo tutafanya maombi ili Bwana aweze kukutendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani. Oh, hakuna neno lolote lililo stilika, maana wema wako umkuu, wema wako Bwana, tunaona matendo yako, hakika wewe ni mwema. Fadhili zako, matendo yako Bwana ni mema. Utukufu wako ni mkuu sana Bwana, ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ninakubariki, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Jitwalie utukufu Bwana katika jina la Yesu. Wakati huu nataka nizungumze kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu, watu wa Mungu ama wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumzie kitu kinachoitwa sababu tatu za Mungu kutenda mema kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo nataka ujue kuwa Mungu anapotenda mema kwenye maisha yako, hatendi tu kwa sababu yeye ni Mungu. Hatendi tu kwa sababu anatenda, kwa sababu Mungu hajawahi kufanya kitu kwa hasara. Kama unavyojua, Mungu wetu sio Mungu wa hasara, na Mungu wetu sio Mungu ambaye anafanyafanya vitu bila mahesabu, bali lolote analolifanya Mungu analifanya akiwa ana faida nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu amekujua kabla ya misingi ya ulimwengu, kwa sababu Mungu ana faida na wewe. Mungu hana hasara katika maisha yako. Ni wewe tu ambaye una uwezo wa kusababisha Mungu aone hasara ndani yako, lakini yeye anaona faida siku zote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8.
Sikiza kwa makini maneno haya. Biblia inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nataka nizungumze ujumbe unaosema vitu vitatu ambavyo vinamfanya Mungu atende mema katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza tunaloliona ya kwamba Mungu yeye siku zote ni mwema na matendo yake ni mema na kila analolifanya ni jema. Maana yake katika Mungu ndani yake hakuna ubaya. Mungu hajawahi kumwazia mtu mabaya. Mungu hawezi kukuwazia mabaya hata siku moja, maana yeye ndiye mwema na ni mwanzilishi wa wema. Kitokacho ndani ya Mungu siku zote ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kufanya hayo yote na kutenda hayo yote, kuna kitu anakitaka mwanadamu uweze kukitenda. Kuna kitu Mungu anakitaka kutoka kwenye maisha yako. Na katika vitu ambavyo anavitaka siku ya leo tutazungumza vitu vitatu ambavyo Mungu anavitaka kutoka katika maisha yako ili uweze kuvitenda. Haleluya. Anasema cha kwanza, kutenda haki. Haleluya. Haki inatendeka. Haki sio wazo. Haki sio hisia. Haki ni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ni matendo. Matendo ambayo yanaonyesha ya kwamba Mungu yuko ndani yako. Mungu anaishi ndani yako. Haleluya. Kumpenda mwingine ni matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya ibada katika maisha yako na Mungu wako ni matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya ushirika na Mungu ni matendo ya haki. Haleluya. Mtu mmoja unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kazi ni matendo ya haki. Mungu anataka utende haki kwako binafsi, ujitendee haki mbele zake Mungu, utende haki na mbele za watu wanaokuzunguka utende haki. Kwa hiyo haki ni kitu ambacho Mungu anakitaka kifanyike kwenye maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili anachokizungumza, anasema kupenda rehema. Rehema ni kitu ambacho unatakiwa ukipende. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio jambo la kuwaza, sio jambo la kufikiri. Mungu anasema upende rehema. Kwa nini sasa upende rehema? Kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wa rehema, na yeyote aliyezaliwa na Mungu lazima apende rehema, kwa sababu Mungu ni rehema, kwa sababu Mungu anaturehemu kila siku. Kurehemu maana yake ni kurehemu, maana yake kuonea huruma, kurehemu maana yake kusamehe, kurehemu maana yake kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa mtu wa Mungu? Maanake mtu yoyote asiyependa kurehemu, asiyependa kuhurumia, asiyependa kusamehe, huyu mtu anaonyesha ni namna gani yuko mbali na Mungu, amejitenga na Mungu, ameweka mipaka kati yake na Mungu, kwa sababu Mungu, haleluya, anavyotenda mema kwenye maisha yetu, anavyotutendea na kutuhurumia, anavyotusamehe makosa yetu, anavyotuonea huruma siku zote, ni kwa sababu Mungu anatarajia ya kwamba kile tunachokiona Mungu anatufanyia na sisi tukifanye kwenye maisha yetu, tuwatendee na wengine. Haleluya. Lakini jambo la tatu, wakati huu ninapoongea na wewe, anasema ya kwamba kuenenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Unatakiwa utembee na Mungu kwa unyenyekevu, ujue yeye ndiye Mungu na zaidi yake hapana mwingine. Hivyo maisha yako, mienendo yako, usemi wako, namna unavyoishi, uishi na Mungu kwa unyenyekevu. Haleluya. Kwa kusema hayo, naomba nikuombee neema hii ikawe juu ya maisha yako. Bwana Yesu, ile roho ya kutenda haki, ile roho ya rehema, ile roho ya unyenyekevu ikashuke na kutembea katika maisha ya watu wako asubuhi ya leo, Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na siku hii ikawa ni siku yenye baraka na neema kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Prophet Joshua BM katika kipindi cha Command Your Day, It is Well. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia 0678 422 984 ama 0745 222 984. Katika mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM. Ukiandika unanipata, na kutokea hapo tutaendelea na mengi zaidi. Bwana Yesu aibariki siku yako na ailinde, akupe neema ya kushinda na kuvuka katika jina la Yesu Kristo, amen. Hii inaitwa Command Your Day, It is Well.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.